J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, nipo na Mchome Mapovu, mshabiki wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Niko naye hapa, lengo kuzungumza kile ambacho kimetokea ndani ya wiki hii, na kubwa zaidi ni kusogezwa mbele dabi ya Kariakoo. Ikumbuke kwamba Young Africans walisema hawatocheza mchezo wowote wa ligi hadi baadhi ya viongozi wajiuzuru. Mwisho wa siku tumeona barua kwamba mechi ni tarehe 25, lakini pia baadhi ya viongozi wamejiuzuru. Je, wenyewe Simba wanasemaje kama mashabiki wadau wao wanazungumza nini kuelekea mchezo huo tarehe 25? Timu inaenda ama haiendi? Niko naye Mchome hapa, angalau ile matata azungumze. Naitwa Christopher Beda, mwana Nduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki na moja, burudani na michezo. Twende sawa. Mchome Mapovu, uko sawa kabisa?
Swadakta. Yaani kaka, kuanzia tarehe 8 dabi ilivyoahirishwa jana, ndio nimepata usingizi mzuri.
Kwa nini?
Yaani jana nimelala usingizi 444 kwa 2 2 kwa 2 2. Haya, mbungi ikapigwa kwamba tarehe 8 iliahirishwa, tarehe 15 imeahirishwa. Kwa hiyo ina maana Simba kapata haki yake ya msingi, Yanga kapata haki yake ya msingi. Kilichobaki ni haki ya bodi ya ligi na TFF kusimamia mchezo tarehe 25, bingwa apatikane. Mpaka sasa hivi mtaani Yanga 3 Simba 0.
Yanga 3 Simba 0, ukiwa na maana gani hapa?
Yaani mpaka sasa tushakung'utwa kwa sababu dabi, asikudanganye mtu. Dabi inaongozwa na morali, hamasa na hisia. Always timu yenye morali ina advantage ya kushinda dabi. Yanga anahitaji sare tu awe bingwa. Sare tu hawezi kuikosa.
Na unawaambia nini wale baadhi ya wachambuzi na watu ambao pia walikuwa wameposti kwamba Yanga alisema hatocheza mchezo wote mpaka baadhi ya viongozi wajiuzuru? Mwisho wa siku hiyo tukaona barua. Unawaambia nini wale?
Unajua shida, ngoja nikwambie kitu. Wale kilichowasaidia, sijui unanielewa, wale wachambuzi ndugu yangu hawakusoma cha kwanza. Unajua chuo kuna njia nyingi watu wanazotumia kufaulu. Kuna watu wanaendaga tu siku ya mtihani anaandika namba na jina anaondoka. Haandiki chochote kwenye majibu. Anaandika namba na jina anaondoka. Kama ni kweli wamesomea uandishi wa habari, watuoneshe mitihani, sio vyeti. Watuoneshe mitihani kwamba hii mitihani nilikuwa naipata nilipokuwa chuo, matokeo yangu haya hapa. Mitihani. Umchukue jemedali aoneshe mitihani yake, sio vyeti. Chuo unaweza kaenda siku ya mtihani una 200,000 yako ukapoza ukapewa A+. Sio wanafunzi kibao wanafaulu kwa njia hizo. So nani jemedali ulete mitihani, mzee wa Jambia, Jofu mlete mitihani, sio vyeti. Mitihani tuone nani matokeo yenu. Mnaudhalilisha na mnauvua nguo mpira wa Tanzania. Yaani kwa level ya uchambuzi mlizofika mnaonekana kabisa shuleni nyie, eh? Mlikuwa mnaenda kufanya mitihani sio kusoma. Kuna watu wanaenda shuleni kufanya mitihani tu sio kusoma. Kwa sababu gani? Huwezi kwenda kuwacheka Yanga, sijua eti wamekubali kucheza dabi kabla viongozi hawajajiuzuru. Wewe unajua hadi Yanga anakubali kuna nini kiliendelea. Yanga ni timu yetu wenye wasomi, watu wanaelewa wanachokifanya. Ndugu zangu waandishi, mnapoteza credit kwa uchawa. Yaani hao kinachowaponza waandishi ulioniuliza, najua ndo hao wanapoteza credit kwa uchawa. Hey, basi hamna kingine.
Futari wanasemaga zile.
Kulipiwa wifi, bando, mafuta ya gari, kwenda nje ya nchi kidogo, hivyo ndio vinawakosti.
Kwenda nje ya nchi kidogo.
Kwa hiyo sasa unajikutana kwamba wanashindwa kusimamia ukweli kisa tiketi ya ndege. Kweli? Sema ukweli, panapo haki, tenda haki. We ni mchambuzi. Unapokuwa mchambuzi, ina maana kwanza mchambuzi anatakiwa uwe shabiki. Wewe si mchambuzi, taaluma yako sikuchambua mpira. Haitakiwi wewe una ushabiki, chambua mpira. Na huu mpira ukiacha ushabiki ni mweupe kama tishu. Ukiacha ushabiki, mimi si mshabiki wa Simba, lakini nimefurahishwa na kilichotokea. Haki imetendeka, bingwa apatikane kihalali. Mimi nakwambia akija CEO mwingine ligi hii, lazima heshima ipatikane.
Umekubali kwamba Young Africans ni mkombozi wa ligi.
Kaka, sio mkombozi wa ligi ya Tanzania. Young Africans ni mkombozi wa mpira wa Afrika, sio wa ligi, mpira. Na ataukomboa Afrika na ataukomboa Tanzania. Wale viongozi wa Yanga wale jamaa tukiendelea kuwa nao katika ligi yetu, lazima ligi ipande thamani, lazima ligi ifike hadi nafasi ya pili.
Vipi, unaenda kushuhudia mazoezi ya mwisho mwisho leo? Timu yenu inapiga mazoezi.
Ngoja nikwambie kitu, ile media department ya Simba inakurupuka sana kuposti. Kaka, kama watu kweli wameenda shule wana elimu fresh, huwezi kwenda kutoa maamuzi ambayo yanaleta mchanganyiko kwenye jamii mpaka leo. Yaani mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba tunaona aibu, watu hawatembei mtaani na jezi. Ukimwona mtu atembea na jezi ujue huyu ana roho mbaya kama Mchome. Ndio anaweza kuvaa jezi akatembea mtaani, watu wanaona aibu. Mimi napigiwa Simba na Mchome, da tumezalilishwa mwanangu. Viongozi walituaminisha, yani mashabiki wanaonekana hawana akili. Hatuchezi, una uwezo. Goma, yani iko hivi. Ukisusia mchezo, bodi ya ligi ikikamilisha zile taratibu zake, kwanza timu alienda uwanjani anapewa alama 3 na magoli 3. Pili, timu iliyogoma inapokonywa alama 15 na inashushwa daraja. Ile kanuni inaendelea. Kiongozi aliyechangia ule mgomo anafungiwa. Kuna nini tena? Kuna nini tena hapo? Kwa tarehe 25 lazima timu iende kama underdog, tukashenyentwe na Yanga, maisha yaendelee. Hamna njia yoyote ya kumkwepa Yanga.
Ile barua ya baadhi ya viongozi kutolewa umeiona lakini vizuri, umeisoma vizuri?
Barua ya nani?
Barua ile ya TFF.
Hey, nimeiona na nilikuwa ni miongozi mwa maagizo.
Umempa asilimia ngapi pale Karia? Sababu kuna mmoja pale kamtihani kamtengua yeye mwenyewe.
Karia anafanya kazi nzuri na anaendelea naweza kusema kutenda haki, kwa sababu ile ndio haki ambayo Yanga aloidai kwamba kamati ya masaa 72 ivunjwe, na tayari kiongozi wa kamati hiyo tayari ashapigwa chini, ina maana kamati haipo. Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi, afanyaje? Ajiuzulu au aondoshwe? Katibu mkuu wa TFF, haiwezekani katibu mkuu awepo, chati za Yanga na ofisi yake zinamkuta jemedali. Jemedali, unatoa wapi barua?
Barua za Yanga na TFF.
Unazitoa wapi? Na sio kama mtu amepiga picha ile imedownloadiwa, yaani kama vile Yanga walimtumia TFF akamtumia na jemedali. Haiwezekani hiyo kitu.
Kwa mara ya kwanza Simba mnawapigia promo Yanga katika michezo. Kweli hii imekaaje?
Ndio maana nimekwambia media department, kuanzia yule afisa habari, sino media department, wale wanaopost post akina Chiko, wale akina Tobi hawana elimu ya kile wanachokifanya. Kwa hiyo upungufu wa elimu ya kile wanachokifanya unapelekea sisi tunadhalilika.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.